Kwanza tunajiuliza kwa nini huu mtazamo unganishi wa harmony ni muhimu sasa hivi? Kwa nini? Kwenye sura ya utangulizi kwenye kitini chetu ambacho tulikiita Mtazamo, Kusudi na Kanuni za Harmony, Mwongozo wa Maisha Endelevu, tuligusia uharaka wa kupanua mtazamo wetu ili tuweze kujiona kama sehemu ya asili na tujue wajibu wetu wa kutunza sayari yetu hii ambayo sisi wote tunaita nyumbani kwetu. Sasa kinachosemekana ni kwamba endapo tutaendelea kwenye hizi njia zetu za migawanyiko, hatutoweza siku moja kuijua ile furaha ya kweli ya ndani inayotokana na ile hisia ya mshangao na muunganiko na mazingira yetu. Hii hisia ya mshangao kwa Kiingereza ni awe. Awe nadhani mnaiita hofu ya Mungu. Awe ni kitu kinakushangaza, unajiona mdogo, unajua kuna mkubwa zaidi yako. Sasa turudi kwenye kitini chetu. Kabla wanadamu hawajajua kuandika, tukumbuke walijua kusoma. Na kitabu chao kikuu kilikuwa nini? Kilikuwa ni asili yenyewe. Hawa waliweza kabisa kuwa na ile hofu ya uumbaji, hofu ya Mungu, kwa sababu walishuhudia jinsi uumbaji unavyofanya kazi kama umoja mkuu. Na huu umoja uliunganisha viumbe wote, udongo, maji, hewa, mimea, miamba, milima na kadhalika. Sasa katika kuisoma asili walihitaji usikivu sana, usikivu ambao unazidi hizi hisia zetu za kisayansi, zile za kuhakikisha kwamba umesikia, umeona, umeonja, umegusa au umenusa. Mitazamo yao haikuwa ya kugawanyisha. Kwa hiyo waliona kwa kihamonia, waliona kwa hisia zote hizo na zaidi na machale humo ndani. Hawa walielewa kuwa wao ni sehemu ya asili, na ndiyo maana walitumia neno mama, Mother Nature, kama heshima kwa asili, kwa sababu walijua wametoka kwenye tumbo lake, walijua wanaishi ndani mwake, na walijua watarudi humo humo baada ya mizunguko yao. Sasa kusudi kuu la jamii za wanadamu wa mwanzo lilikuwa ni kuishi kwenye mahusiano sahihi ndani ya umoja huu wa mama asili, ili nini? Waendelee kupata riziki zao kufuatana na mizunguko ile ya baraka ambayo walishaiona, walijua mizunguko. Wao walielewa kuwa wanalishwa, wananyweshwa na wanatunzwa na asili. Kwa hivyo kati ya maadili makuu ya enzi hizo, kanuni ya ukiasi ilikuwa ni muhimu mno. Ilikuwa muhimu sana kwa sababu walishuhudia jinsi asili yenyewe inavyojiratibu kwa mahusiano ya kutoa na kupokea. Kwa mfano, huwezi kuvuta pumzi tu, lazima uitoe ili ubaki kwenye harmony, yaani usawa mtimilifu. Walipeana miongozo ya msingi ambayo iliheshimu mahusiano ya ukiasi na himaya zote za asili: hewa, maji, udongo, mimea, wanyama, miamba na kadhalika. Walijua kuwa wakichukua kwa papara na ulafi watapunguza baraka kwa viumbe wengine, kwa sababu kuna makabila mengine, jamii nyingine ambazo hata wakati wa mavuno walikuwa na tabia ya kuacha nini, wanaacha matunda kwenye miti ili ndege nao wasikose riziki. Hawakuishi kwenye taharuki ya kesho tutakula nini, maana kitabu hai cha asili kilishawafunulia ukweli kwamba mizunguko inajirudia rudia. Kwa hivyo kitu muhimu cha kufanya ni kuwa na marekebisho au matayarisho yanayofaa. Ndio maana walikuwa watu wa makini sana. Sasa haya mahusiano ya kudumisha usawa endelevu ndiyo yanajenga falsafa pana ya harmony. Harmony ndio inaonyesha kwamba kila kitu kwenye asili kimeunganishwa na kinahusiana, na pia kuna mpangilio thabiti unaoongoza asili yote. Kitini chetu cha harmony kinaanza kwa kushare huu ujumbe wa haraka kwa wanadamu wote, ili turudi kwenye huu mtazamo unganishi wa zamani, tuone athari za mahusiano yetu na asili. Tunahimizwa kupanua mtazamo wetu ili tuweze kuona hii miunganiko, haya mahusiano. Tutakapoanza kuona na kuheshimu huu muunganiko, Kurudisha ile hofu. Basi hii itaturahisishia sisi kuishi maisha ya utulivu zaidi, kwani tutaona ukuu wa uumbaji ukiwa unajifunua kila sekunde kama walivyoona mababu zetu. Asanteni kwa kunisikiliza.